Switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters. On reaching near MM Shah Hospital,
Katika kituo cha polisi cha Makupa jijini Mombasa. Hii ni baada ya kumuua afisa wa polisi wa kituo hicho kwa njia ya kinyama. Hii ni baada yake kuagizwa na afisa huyo wa polisi kulisimamisha gari lake ili kufanyiwa ukaguzi wa kisheria ule wa kitrafiki. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Nyamira Hot TV. Karibu tena katika chaneli yetu nambari 1 ambayo inazidi kukufahamisha ujumbe wowote ambao unaweza kufika mbele yetu katika meza yetu ya habari. Na iwapo kuna mtu ambaye anatuletea mzaa, sisi tunamchunga, tunampotezea mbali. Na kwa sasa habari ambazo zimeweza kutufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba mtuhumiwa mmoja wa kiume akithibitisha kisa hicho ni kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mvita ambaye ni Maxwell Agoro. Amenakili kuwa dereva huyo wa umri wa miaka wa makamo alidinda kusimama na badala yake kumvuta ndani askari huyo huku akimwacha miguu yake ikining'inia na kuvutwa na lami kwa barabara zaidi ya mita 200, kisa ambacho kiliweza kumsababisha kuvuja damu hadi kupita kiasi na kuweza kuiaga dunia papo hapo. Ni swala ambalo kwa sasa tutakuwa tunalifuatilia kwa kina ili tuweze kujuza ni kipi ambacho kiliweza kutendeka, lakini kwa sasa tutakuwa tunakuwekea picha za video kama unavyoweza kuziona hapo, kama vile tuweza kupata na information ambayo ipo hapo ni hiyo kwa sasa tu, lakini pole na tunatuma risala zetu za rambirambi kwa familia ya afisa huyo wa polisi. Lakini kitu kikubwa ni kile tunaomba wakazi ama wa Kenya kuwa wanatii sheria na kufuata, kwa sababu huyo ambaye unamkosea au kumfanyia hivi ana familia na watoto. Na je, ingekuwa ni wewe, vaa viatu hivyo na ujiulize, kwa sababu yeye yupo kazini na wewe pia kazi, kila kazi iheshimiwe. Ni hayo tu kwa sasa, zidi kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ndani ya channel yetu ya Nyamira Hot. Mpaka wakati mwingine, bye.
We got an information that there was an incident that had occurred at Buxton Junction, in that two police officers were controlling traffic and a vehicle emerged from the Coast General Hospital direction, driving carelessly. He was flagged down by the officer, and the officer told him to park aside. He was asked to switch off the motor vehicle, but he declined. The officer moved nearer to him in bid in trying to switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters. On reaching near MM Shah Hospital, the officer was dropped down on the tarmac and hit his head on the tarmac together with the guardrails. The motorist continued driving towards Nyali direction and went and hit the motor vehicle in one of the basement apartment within Nyali. The officers traced him and he was found in the basement parking, seated inside the motor vehicle with the doors locked. I would appeal to other motorists that they need to have the right documents while driving a motor vehicle. Drive the motor vehicle in a manner which is prescribed. And when flagged down by a uniformed police officer, he ought to stop and obey the instructions being given by the police officer, not to take law into their hands and doing things which are not right.